Nilipokea simu toka Taifa Transport ambapo mtu niliyeongea naye alinielekeza kwamba kuna ajali imetokea maeneo kati ya Kagongwa na Mwakata. Hivyo na mimi nilimtaarifu OCD wa wilaya ya kipolisi ya Kahama haraka sana na RTO kuja na timu zetu kwa ajili ya kufuatilia sehemu ya ajali. Lakini tulipofika sehemu ya ajali tukakuta magari transit, haya magari yanayobeba sumu yamepaki pembeni na kuna gari moja ambapo sumu ilikuwa inamwagika. Kwa hiyo tulikuta tayari juhudi za kuweza kumwokoa yule dereva aliyekuwa upande ule ambapo gari la sumu lilikuwepo linaendelea na ameshaweza kufikishwa hospitalini.
Nataka niwaambie wananchi wawe na tahadhari kubwa sana, kwa sababu kuna kasumba ambayo imezoeleka kwa wananchi kwamba wakiona tukio lolote la ajali huwa wanasogea eneo la tukio, lakini pia wajue kwamba haya magari ni yamebeba sumu ambazo hizo sumu ni hatari. Kwa hata sisi wenyewe tunapokuja eneo la tukio tunakuwa tumeshajiandaa.
Ukihisi uko kwenye eneo la sumu, umbile la cyanide mmeona pale mfano wa vitu vyeupe kama kokoto. Uko eneo kama hilo alafu umejisikia vibaya, toka haraka. Kuna uwezekano ukiambukizwa na cyanide kwa muda mdogo na ukahisi hizo dalili we mwenyewe ukatoka kwa nguvu zako, ila ukichelewa hutoweza kutoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba mfano wa leo kama nilivyosema, dhumuni ni kujaribu mifumo. Kama mlivyoona jeshi letu la polisi limeshiriki, watu wa kutoka huduma za hospitali kama mnavyoona ambulance hiyo kutoka hospitali yetu ya wilaya walikuwepo hapa.
Pia wananchi wa eneo hili wameona ile taharuki na wamekaa mbali kulingana na hali halisi ya changamoto hii ya hii chemical. Kwa hiyo wamepata uelewa kwa sababu walishafanyiwa training huko nyuma. Kwa hiyo tunaomba pia kuendelea kutoa msisitizo kwa wananchi kwamba hii sumu ni kali na wanatakiwa wawe mbali zaidi kwa ajili ya afya zao.
Kiukweli ili tukio jinsi nilivyoliona nimejifunza vitu vingi. Jamani, haya magari ya sumu ni hatari. Mimi nilikuwepo mwanzo wa tukio unapoanza hadi mwisho. Ilikuja gari, driver alikuwa anaendesha, akawa amepaki kwa pembeni, akashuka. Baada ya kushuka akawa ana kizunguzungu hivi, akaanguka chini. Sasa kwa uzuri wao anatembea na magari ya msaada, kaja gari ya msaada likampatia msaada.